Kwamba leo ni Jumapili ya tatu, kwa hiyo Jumapili mbili zijaje, ya pili nakuja.
Ehe.
Kwa hiyo ikawa nikianza hali ya kile kichwa lazima nikimbizwe hospitali.
Hospitali.
Nikichoma sindano ndipo napata nafuu.
Ehe.
Na nikirudi baada ya siku mbili ndio maisha yangu yani.
Ilikuwa ni maisha yako kunywa juisi mpaka uchome sindano ndio kichwa.
Mpaka nichome sindano ndio kichwa kinapungua.
Eh,
Kwa hiyo kwa wiki mara mbili mara tatu ikawa inanipelekea hiyo hali mpaka nadondoka. Yaani kama maisha yangu kwa kweli ni mashakani sana.
eh. Muda gani?
Muda mrefu sana nimehangaika mpaka hospitali.
Miaka mingapi? Miaka.
Napata hata miaka miwili nahangaika, hiyo hali inanitokea, naenda hospitali kupima naambiwa sina kitu chochote. Lakini maumivu nayapata ndani ya kitovu mpaka ndani ya tumbo.
Oh.
Yaani ile hali kama inanipelekea nakaa ndani hata siku mbili, sijui nje mtu anapita yukoje. Nikipiga simu kwa ndugu zangu hawapokei, wanaguna. Nahangaika sana na watoto wangu. Kwa mdogo wangu alipopata ushuhuda kwa mtu akaja kuniangalia Kibamba hospitali, akamwambia dada, nakuachia nauli. Naomba uende kwa Nabii Mary.
Ina maana hospitali pia ulilazwa, ulikuwa unalazwa.
Kwa nalazwa na kuwekewa madripu hivyo hivyo. Lakini hali na mimi nikaja kuikataa sasa hospitali.
Eh.
Nikamwambia sitaki tena. Akaja mdogo wangu akaniambia dada, naomba nikupeleke mwenyewe. Na kweli hiyo siku ya kwanza kufika Jumapili aliniachilia pale mlangoni kwa sababu alibadilisha dini Muislamu.
Eh.
Akanipeleka hadi pale kanisani hapa mlangoni, akarudi nyumbani.
Eh.
Kwa kweli nikaombewa siku na watoto wangu, niliporudi.
Eh. Ah, nimemkumbuka naye, namkumbuka hapa alianguka, alikuwa nikasema narudisha sijui ni nani nakumbuka.
Kwa hiyo toka siku nilivyorudi nyumbani niliponunua mafuta ya kupaka, jamani nashukuru Mungu kwa kweli, yani Mungu akubariki. Sasa sijai tena kuumwa kichwa.
Wow.
Kwa hiyo nikawa namshuhudia babu yangu, naye ametoka Moshi amekuja kuuguzwa kwa wajomba zake ni jirani.
Eh.
Kwa hiyo nikawa namwambia babu, kwa kweli maisha ambayo nilikuwa napitia, ukiwa na imani unapona. Kwa hiyo nilienda kanisa fulani kwa Nabii Mary Kibabe cha ndege siku ya kwanza, nikawa namshuhudia sana babu yangu mpaka nikampa namba za simu, niko nyumbani akawahi kukupigia. Sema ukosefu tu wa nauli, tukawa tunashindwa kuja. Lakini hata jana nikakaa nikaongea naye tukagusa, niko naye babu yangu yule pale.
Oh, sawa, tunaongea naye.
Kwa hiyo jamani nashukuru sana. Yaani Mungu awabariki sana.
Wewe si ndio ulikuja na watu kama watatu kama wawili.
Na watoto wangu watatu.
Kwa hiyo umepona kabisa sasa.
Yaani sijaumwa tena kichwa mpaka leo, na nikikaa na babu yangu pale nakaza kumshuhudia kwamba babu, kweli ukiwa na imani unapona.
Amina.
Kwa hiyo asanteni jamani, nashukuru.
Amina. Hongera sana. Karibu sana. Karibu na kuja kanisani sasa. Shangilia Yesu.